Ni sifa nimewasifia, wanacheza kama wanatumia nini? Madawa. Kwa mimi sikutaja ni timu gani ambayo inafanya nini inatumia madawa. Nimesema tu kuna klabu moja miongoni mwa hizi timu ngapi? 16, kasi yake kama wanatumia madawa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana, umesikia hiyo ya FIFA?
Hii swala la FIFA nimelisikia. Hivi ndio vitu wanatakiwa wavizungumzie. Na hili limekuja baada ya FIFA. Wewe jiulize, kwa nini limeletwa hili swala la Mzize baada ya swala la FIFA? Maana yake Simba inazungumziwa vizuri, imeanza ligi vizuri. Yanga, umeelewa bwana, imekuja kuzungumziwa kwa mabaya. Yanga amekuwa notorious katika masuala ya nini? Ya kuwakandamiza wachezaji. Yanga wametoka kwenye kesi juzi kati tu hapa. Walifungua mpaka kusajili. Wamelimaliza lile tayari limerudi lingine. Kwa hiyo hii ina maana ni tabia yao. Na hichi kitu tunakikemea, waachane nacho. Wanaishusha azi brand ya timu ya Tanzania. Yanga ni klabu ya wananchi. Umeelewa? Ina sifa kubwa. Sasa hivi ni timu namba 13 barani Afrika. Simba ni timu namba 7 barani Afrika. Hivi vilabu sasa hivi watutoe huku tuliko. Ndio maana nikawaambia, mimi nikatoa angalizo kipindi cha transformation. If you want to transform these clubs, first of all we must transform us first. Umeelewa? Ninapozungumzia tujitransform sisi, maana yake hadi viongozi wajitransform. Unapotransform club, maana yake viongozi wawe transformed, benchi la ufundi liwe transformed, wachezaji wawe transformed, mpaka mashabiki na wanachama tutakuwa tuwe transformed. Wote tubadilike, tuamue kubadilika wote. Sababu viongozi wanatokana na wanachama. Umeelewa? Kwa hiyo kama wanachama tutashindwa kujifanya nini? Kujibadilisha, maana yake hata hivi vilabu tutashindwa kuvifanya nini? Kuviweka katika transformation. Leo klabu kubwa ambao unaenda kwenye transformation mpaka sasa hivi. Angalia kesi za ajabu ajabu hizi. Kesi haziishi. Alafu kesi za madai. Mchezaji ukimwona bwana huyu mimi sina matumizi naye, sina mpango naye. Kama unaamua kumvunjia, mpeleke kwa mkopo, uwezi. Mvunjie mkataba, mpe stahiki zake zote aondoke. Kuwe kimya kama Simba. Wewe umesikia Simba kuna mikesikesi za ajabu za FIFA hizi? Nani anadai, nani anadai? Tukivunja tunamalizana nao. Tumemalizana na Paoma Lijobe, alikuwa na miaka miwili na nusu. Katumikia nusu msimu, ana miaka bado miwili. Watu wamempa chake bwana, tupishe kidogo. Fredi bwana, tupishe kidogo. Ndio inatakiwa hivi. Lakini Yanga angalia Kambole walichomfanya. Umeelewa? Muangalie Kambole walichomfanya. Muangalie Biglimano walichomfanya. Mpaka kina Tambwe, kina Chirwa huko nyuma miaka ya zamani mpaka leo hii. Gadiel Michael mpaka leo Azam anadai hela. Umeelewa? Gadiel Michael amepita Yanga kaja Simba misimu minne mpaka leo hii Azam walikuwa wanadai juzi tu hapo alipokuwa anamtaka nani? Umeelewa? Si Azam walikumbusha kwamba bwana nyewe tunawadai milioni 20 si 10 ya Gadiel Michael mpaka leo hamjatulipa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vinaharibu status ya timu. Vinaharibu taswira ya vilabu vyetu. Ligi yetu ni namba 5 sasa hivi. Vilabu vyetu vishapanda, viko ndani ya 15 bora ya Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa tuendane na kasi ya hivi vilabu. Lakini sio swala la vitu kama hivi, ni aibu. Okra Magic walimkuja walimtambulisha kwa mbwembwe kwenye mapinduzi, wamemtia kwenye kabati, sijui jeneza, sijui nini. Wakaja kaumia wakamnunulia kinyago. Wamemnunulia kinyago hapo wamemtimua. Mnamtimua, mpeni stahiki zake, wamemdhulumu. Wewe Okra Magic si aliachana na Simba? So alivunjwa mkataba na Simba. Umesikia anawadai Simba? Kimya. Bwana shika chako nenda. Hatuna mpango na wewe. Na hao walitakiwa waige Simba, viongozi wa Yanga wanatakiwa waige viongozi wa Simba. Sasa huu ready, alafu mbaya zaidi wanamchafua rais wa nani mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maana hata Simba huyu ni mwenyekiti wetu wa vilabu. Engineer, si ndio mwenyekiti wa vilabu barani Afrika? Ina maana vilabu vyote viko chini yake, alafu unafanya madudu kama haya yanafanyika ndani ya timu yako, unashindwa kukemea. Anatakiwa akemee vitu kama hivi. Na sio kwamba amefeli yeye, inawezekana hizi kamati zake anazozeka ndizo zinazofanya nini? Zinazomfelisha. Sasa anatakiwa yeye kama yeye adili nazo. Mimi siamini kama engineer kweli anaweza avunje mkataba na nani? Na Okra Magic hapo asimlipe stahiki zake.
Isipokuwa kuna kamati alizoziweka yeye ziendesha ya mambo, kwa sababu yeye ana mambo mengi ya kufanya, ndio wanaomwangusha. Sasa yeye anatakiwa adili na hawa. Umeelewa? Kama Mama Samia anavyofanya, akiona waziri anazingua, wizara fulani inazingua, piga chini, weka mwingine. Ndio na yeye anatakiwa awe hivyo, asiwalee, wanamchafua. Wewe leo mpaka unapewa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, wewe unajua CAF wanakuandalia nini? Babla mpaka leo yuko wapi? Na tunapotoa viongozi kama hawa wakubwa, hata nchi yetu inaneemeka. Kuna favor tutazipata. Hata vilabu vyetu kuna favor tutazipata. Marefari watatuogopa, wanajua kuna viongozi wakubwa wapo Tanzania ambao wako ndani ya CAF. Sasa wewe leo hivi vitu kama hivi si vinamchafua? Atakuwa dili nao watu kama hawa. Umeelewa? Haiwezekani uvunje mkataba na mchezaji afu usimpe stahiki zake. FIFA yuko mkali sana. Umeelewa? Na masuala kama haya wanatetea sana wachezaji. Vitu kama hivi sio vya msingi, ni kuachana navyo. Lakini ni swala mi Simba, lakini limenisikitisha sana. Na kama Okrah Magic yeye ndio mwenye makosa, basi wakate rufaa haraka. Na ikiwezekana wakishinda rufaa wamwajibishe nani? Okrah Magic adaiwe yeye sasa. Anaichafua brand ya Yanga. Umeelewa?
Kama hapo umekuwa mkali GB 68.
Vibaya mno. Thamani ya ligi yetu ni kubwa, thamani ya nchi yetu sasa hivi kwenye mpira ni kubwa mno. Yaani wazungu wenyewe huko sasa hivi barani Afrika huko. Angalia wachezaji wangapi wamehitajika hapa, wanatoka kwenye ligi yetu. Leo unapoizungumzia ligi ya Tanzania, unazungumzia ligi ambayo imetoa wachezaji takriban 30 na wamecheza kwenye AFCON. Tena wachezaji hao wamewaweka kwenye mabenchi wachezaji wanaocheza ligi za Ulaya. Aziz Ki anamweka benchi mtu anacheza Ulaya, Ufaransa, Belgium. Diarra anaweka makipa wanaocheza Championship Uingereza, wanacheza Ufaransa, anaweka nje, anakaa Diarra. Leo Musa Kamara ndo kipa namba 1. Sasa hivi yuko Simba, lakini timu ya taifa kuna makipa wanaodaka wapi? Nje, wanakuwa nje, anacheza Musa Kamara. Enoki Inonga anatoka ligi ya Tanzania, alikuwa Simba. Anaweka nje beki anacheza lile ya Ufaransa. Kina Jobu, kina Baka ni wachezaji wakubwa. Wamecheza kwenye AFCON tena kwa mafanikio mazuri tu. Tumetoka na pointi, tumezidiwa goli tu. Tumeshindwa kwenda kwa sababu ya tofauti ya goli. Kwa hiyo tunatakiwa tuiheshimu ligi yetu. Umeelewa? Na tuwathamini wachezaji. Leo hii kuna wachezaji wametoka kwenye ligi hii sasa hivi. Mfano kama yule Novatus sasa hivi ni kitasa cha kutumainiwa. Yuko Ulaya huko. Kibu Denis alitakiwa Ulaya, ujinga wake tu alioufanya. Umeelewa? Kwa kuondoka pasipo kupata baraka kutoka kwa viongozi wake. Ndio kilichomfelisha kule. Sio kama ameenda kule amefeli mpira, a. Lame Kilawi navyo hivyo hivyo ameondoka hapa na utata. Wazungu hawapendwi wachezaji ambao wana matatizo na vilabu vyao. Washangalia wewe mbona yani huko huko kwenu ushavuruga vuruga huko, mara umesajili huko, mara umesajili huko. Sio kama wametemwa wakati kwa sababu eti majaribio yamewashinda kwa sababu ya mpira, no. Ni matatizo yao ya usajili walioyafanya hapa, wametoroka. Leo mawakala kibao wanaangalia hapa. Haya kama hivyo Mzinze, si anatakiwa Wydad? Kama ni kweli. Kwa nini sasa tusipe heshima ligi yetu? Kwa nini tusipe heshima nchi yetu? Kwa nini tusipe heshima mpira wetu? Mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi. Hakuna mchezaji yote Afrika sasa hivi atamani kuja kucheza ligi Tanzania. Ligi ya Tanzania leo ina mtu kama Okejepha miaka 20. Ilikuwa ni ngumu sana kuwatoa wachezaji wa West Africa kuja kuchezea wapi? Mpira Tanzania, especially wenye umri mdogo wanaotakiwa waende Ulaya. Lakini kina Sakho amepita hapa ashaondoka, kina Kanutu amekuja na umri mdogo, kina Banda, haya sasa hivi Okejepha huyo hapo miaka 20. Abakari Hamza kaacha kucheza South Africa Passport. Anavunja mkataba anakuja kucheza Simba. Kwa sababu gani? Anajua Passport na Simba ni quite different. Passport ni ndogo kuliko Simba. Umeelewa? Mavambo miaka 23 anatoka Angola, timu ya taifa ya Angola, midfield ya timu ya taifa ya Angola. Leo anaacha kwenda juu, anakuja wapi? Kuja kucheza ligi ya Tanzania. Waje kuonekana. Sasa kwa nini tunaizalilisha ligi yetu? Kwa nini tunachukua sifa za kipumbavu? Na tulishatoa angalizo jamani, huyo Okrah Magic ni mkorofi, ni mtata. Umeelewa? Angalia mwisho wa siku anavuavua nguo. Lile ni doa.
Tayari maana unapambwa kitu kiko FIFA, maana hadi yule Florentino tayari anajua kwamba Yanga, na anaijua Yanga vizuri. Anaijua Simba vizuri, rais wa FIFA anazijua, anaijua ligi ya Tanzania, anaijua mpira wa Tanzania sasa hivi una kasi ya aina gani katika ukuaji. Gross development ya mpira wa Tanzania, grafu yake inakwenda spidi sana. Wanatambua hilo viongozi wa FIFA. Afu leo wanakuja wanasoma vitu kama hivi. Nasi sio kitu kizuri, mimi sikupenda. Naongea kwa machungu, yani sikupenda kabisa. Sisi utani wetu unabakia utani wa jadi tu. Tunataniana tu utani wa jadi. Lakini sio kwa vitu kama hivi tukae, lazima tukemee. Na hata kama Simba kuna kosa linafanyika, wanatakiwa vile vile wafanye nini? Watu wa Yanga wakemee. Sababu mtu wa Simba akiongea tayari tungepata timu iliyokuwa bora. Tulikuwa tunaenda fainali na tunaenda kulichukua lile kombe. Kwa sababu kwanza National mwenyewe ambaye ndio baba wa mpira aliochukua lile kombe msimu ule, alikuwa hana uwezo wa kucheza na Simba. Yaani timu namba 1 barani Afrika alikuwa uwezo wa kucheza na Simba hana. Kaja hapa tumempiga chuma moja. Kwa sababu mara ya kwanza tulivyomfunga goli moja, aliambiwa kwamba Simba wanatumia madawa. Ingawa sasa hivi wao wanalalamika lalamika, ingawa mimi sikutaja ni timu gani ambayo inafanya nini inatumia madawa. Nimesema tu kuna klabu moja miongoni mwa hizi timu ngapi? 16, kasi yake kama wanatumia madawa ya kuongeza nguvu. Na wasifia wao wamekurupuka mpaka kuna baadhi ya wachambuzi wakubwa tunawategemea nao wanakuambia oh, kuna mtu anasema Yanga wanatumia madawa. Mimi sikuhitaji Yanga wanatumia madawa. Ile ni sifa, nimewasifia, wanacheza kama wanatumia nini? Madawa. Ina maana kasi ya Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni ile ile. Umeelewa? Lakini angalia ile National. Walikuja hapa na mbwa wakiamini kwamba ile 1-0 waliofungwa kipindi kile goli la nani? La Kagere, kwamba Simba wametumia nini? Kuna vitu wanavitumia, kuna nguvu za madawa wanazitumia. Wakaja na mbwa hapo, kama nakumbuka. Labda niwakumbushe hawa wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wa GSM walioipenda Yanga hii kipindi cha GSM. Maana kipindi kile kilikuwa kipindi cha bakuli. Ndio nawakumbusha. Wao wenyewe ndio waliowaambia Simba na ndio waliowaambia AS Vita kwamba Simba vyumbani wanapiga mafyumu madawa. AS Vita akaja na tahadhari zote hapo. Mwishoni hadi Ibenge alizungumza, nimepewa mbinu nyingi sana za kuja kushindana na Simba. Nimeambiwa kwamba Simba hapa anifungi kihalali, lakini nimeshindwa baada ya kutoa chuma 4. National akaja na mbwa. Kuanzia airport kwenye magari ananusa nusa, anakuja ananusa nusa tu. Ananusa nusa mpaka anafika wapi? Mpaka anakuja hotelini ananusa nusa, wamekuja na vyakula yao, mapipa yao. Mwisho wa siku anaingia pale anapigwa chuma hii. Jose Luis Miquissone anatani na kulia, kushoto anapiga na kulia. Sijui umeelewa? Tunakwenda wakasema hamna kule, mnaenda kuchezea tena tano. Simba anatoka hapa anakwenda wapi? National anajua Simba akija huku tutamchezesha shere. Tunafika kule ngoma, National anashinda goli moja tena la utata. Dakika 89 Jose Luis Miquissone anapiga mashine inagonga besela. Alishanawe anamwambia refa, wewe mpira umeisha. Maliza mpira. Simba wamekuja juu wanataka kusawazisha goli. Umeelewa? National msimu ule alikuwa haiwezi Simba. Na mpaka kocha wao Piso Masomane aliwaambia kabisa Simba msimu anacheza fainali. Na alivyotolewa Simba tuna Kaizer Chiefs akasema ubingwa kwangu hakuna wa kunizuia. Alikuwa anaweza kunizuia ni nani? Ni Simba peke yake. Sasa Simba ile ndio ingebaki, ile project ile ingebakia vile vile, wakaongezewa watu wawili tu au watatu. Simba ile ilikuwa inaenda fainali klabu bingwa na inaenda kuchukua lile kombe. Tukaja tukavuruga. Tukamtoa nani? Miquissone, tukamtoa na nani? Na Chama. Ndio tukaibomoa timu mpaka leo. Ndio tunajitafuta. Lakini naamini kwa Simba hii ndio itarudi Simba ile tena zaidi ya ile. Kwa sababu ile ilikuwa mpira uchezwe kwa spidi hii, watu wanakimbia, watu wana vipaji, watu wana nguvu, watu wana morali na ya kuipambania timu.
Kwa maana kwamba Fadlu Davids akae na wachezaji sasa.
Yaani anatakiwa atulie. Yaani viongozi wetu wanatakiwa mwalimu lolote litakalotokea, regardless, wamwache mwalimu afanye, aendeshe hii project. Sio leo unamtoa huyu unamweka huyu. Umeelewa? Sio unamtoa tena huyu unamleta tena mwalimu mwingine anaanza tena upya. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia hata mafanikio ya Yanga ni kukaa na nani na timu ya Yanga imeanza kutengenezwa baada ya kuja na Sodin Nabi, kukaa nusu msimu, wakamfanyia usajili akakaa misimu hii Ndio Yanga ikajengeka. Huyu jamaa anatembelea na upepo wa Nabi tu. Jamaa ndiye anatembelea na upepo wa Nabi, sio yeye aliyotengeneza hii timu. Timu imetengenezwa na Nasreddine Nabi. Leo unapozungumzia baka, unapozungumzia back four, yani hao mabeki wa Yanga wa nyuma ni Nasreddine Nabi. Umeelewa? Ukija Aucho na Nasreddine Nabi. Aucho alikuwa mchezaji wa kawaida. Simba alimkataa Aucho, lakini Nabi amekuja amemtengeneza, katengeneza mifumo sahihi.
Huenda ikawa pia ni sijui na mashabiki wa timu gani wanazopiga kelele kuhusiana na Mukwala, performance ya Mukwala zina effect yoyote kwa mchezaji ambaye anatumikia klabu ya Simba au mchezaji yoyote?
Zina effect kubwa, especially yule anapomwona mtu kavaa jezi ya Simba afu anamuongelea. Afadhali waongee watu wa Yanga, ataambiwa huu ni utani wa jadi. Ah, so wenzetu au mtu wa Azam. Lakini sio mtu wa Simba, yani wewe mshabiki wa Simba, umevaa jezi ya Simba, alafu unamuongelea vibaya nani? Mchezaji wa Simba. Tayari unaleta taswira mbovu. Alafu sio kwa kitu ambacho huna uhakika nacho. Umeelewa? Lionel Messi leo anatoka zake Barcelona. Anatoka Barcelona anaenda wapi? PSG. Alikaa mechi 5 hajafunga goli. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anaenda Real Madrid, alikaa mechi 4. Ya 5 ndo anaanza kufunga. Alipotoka pale alikuwa top scorer misimu mitatu mfululizo. Huyo huyo Cristiano Ronaldo anatoka Real Madrid anaenda Juventus, mechi 5 ya 6 ndo anafunga tena goli la penalti. Sasa wewe unamshangaa Mukwala, Mukwala nani ese? Umeelewa?
Wapewe muda.
Wachezaji wanatakiwa wapewe muda. Watu wa Simba tusiende na propaganda zao. Waache wao hizi redio pendwa zingine zinazoongelewa wachezaji wetu kwa mabaya. Hamjui wanapoa nini. Kwa hiyo na sisi na tusiwe huko. Na tukimgundua mshabiki wa design hiyo ni afadhali tudili naye. Wanatuharibia timu. Hichi ni kipindi cha utulivu. Tutembee wote, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki na wanachama. Wote tuongee kauli, slogan yetu ya Simba, nguvu moja. Ndio tutaijenga Simba. Instead of otherwise we going to what? To play.